Chuma kunde na chuma kunde
Balazi wakomela wanangu. Oh,
mama. Na chuma kunde na chuma kunde.
Bamkulu vipi? Nimesikia ukunga. Vipi Bamkulu? Bamkulu. Bamkulu. Huyu ni mke wangu mimi. Sawa, huyu ni mke wangu. Unaelewa Bamkulu? Sasa huyu mimi nimemwacha nyumbani. Ila sijajua hapa alichokifanya ni kitu gani. Sasa basi, kwa kuwa alinifuatilia na ameshajua siri zetu hapa ndani, nakupa kazi yako Bamkulu. Huyu ni lazima atolewe kafara. Kazi kwako Bamkulu.
Mwenyekiti, kazi unaiweza. Kazi unaiweza. Ewe mwana uliyebeba laana zote na kafara katika msitu huu, tunakukabidhi chakula hiki, ujipatie, ujipatie ili tuweze kukamilisha kafara yetu. Bamkulu, umeona? Tamaa ya leo ni tamu. Tamaa ya leo ni tamu. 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 Tamaa ya leo ni tamu. Ni tamu. Tamaa ya leo ni tamu.
Niambie mwenyekiti.
Salama, habari yako?
Ah, salama.
Vipi kwema?
Ah, kwema.
Karibu Bamkulu.
Haya, asante.
Karibu sana.
Haya, asante. Naona unapanga panga bidhaa hapo.
Na nilikuwa naeka hapa kidogo lakini sasa kwa kuwa umeshafika ngoja kuchukulie kiti. Karibu hapo Bamkulu, kuchukulie kiti hapo ndani.
Ah, asante.
Karibu baba. Bamkulu, karibu sana.
Ah, asante mwenyekiti wangu.
Karibu sana Bamkulu. Karibu sana Bamkulu.
Asante sana mwenyekiti wangu.
Mimi nimekuita, lakini lengo nia na madhumuni kukuita hapa nyumbani kwangu leo, kuna jambo moja nataka nikwambie. Kiukweli hilo jambo Bamkulu linaniumiza sana moyo wangu. Kuna yule binti Pendo, mtoto wa marehemu Mzee Kombo. Kiukweli Bamkulu, yule binti amekuwa ni kipengele sana katika maisha yangu. Ananifuatilia sana. Na isitoshe anazidi kunichimba na mpaka sasa hivi anajua hata siri zangu. Na wale vijana tuliwatoa kafara, yote haya anayafahamu Bamkulu. Na ndio maana nimeona leo sio vibaya sana nikimuita Bamkulu kuja kung'atana naye sikio tujue tunafanyaje kuhusu huyo binti.
Yule binti ninamfahamu vizuri sana kwenye hiki kijiji. Anajikuta yeye ni mjuaji kwa sababu ya ile mikoba na mizimu ya babu zake. Ila ni mtoto mdogo sana kwangu. Hasumbui, hajai hata kwenye kiganja.
Sawa sawa.
Na isitoshe ninao uwezo wa kumfanya chochote kile ninachotaka. Ninaweza kumgeuza kuku, nimgeuze mbuzi, ninaweza kumgeuza msukule, na pia chengine ninao uwezo wa kumgeuza jino nimtie hapa kwenye pengo langu. Umeliona hili?
Nimeliona.
Umeliona?
Nimeliona.
Sasa kwenye hayo tumtengeneze kidesign gani? Mwenyekiti, hilo ndo wasiwasi kabisa. Mimi si unanijua mimi ndio mganga wa hiki kijiji.
Kweli mganga.
Hilo yaani alisumbui kabisa kabisa. Alisumbui. Halafu chengine sasa usichokijua, mimi hapa ninao uwezo wa kutoa kitu mbali na kukileta hapa.
Nakuamini.
Sasa tumpe wiki, siku au masaa?
Kwa kweli hilo Bamkulu siwezi kukupangia. Ila sasa wewe ndo unajua ni jinsi gani ili jamii isije kagundua zaidi kwamba kuna kitu kimefanyika hapo kati.
Nimekuelewa. Basi mimi nikuage niwahi kilingeni kwangu.
Sawa Bamkulu. Wewe nikutakie kila laheri. Mimi ngoja niendelee na taratibu zangu hapa.
Basi haya.
Mimi nashukuru Bamkulu. Sijui nikusindikize kidogo.
Hamna shaka.
Sawa Bamkulu.
Ila wewe ungeendelea na kazi yako basi.
Sawa, maana da mambo ya sasa hivi yashakuwa mengi sana. Basi haya Bamkulu.
Basi ngoja niwahi.
Basi hamna shida Bamkulu. Karibu sana Bamkulu.
Haya, asante.
Karibu bwana. Haya.
Unataka kunifahamu mimi? Mimi huwezi kunijua, ila kosa lenu linalofanya niwape adhabu hii ni kuchafua himaya ya kioo, na nitawapa adhabu mpaka nitakapoamua kuwaachilia. Sawa? Mfano kwa mmoja wapo, sio wewe tu ninayekupa adhabu, hadi mwenzio. Mwangalie huyu hapa.
Sana! Sana!
Baiza.
Hodi. Ugeni huo. Halima, vipi? Poa udugu, niambie. Poa, utokako?
Kwema, tunaona unafanya fanya usafi mwenyewe.
Ndio, vipi? Mbona ulikuwa adimu?
Hamna, nilienda tu nyumbani mara moja, ila nimerudi siku nyingi zilizopita. Ndo nikaona leo aka nikupitie twende kisimani, maana toka siku ile kule tulipokutana kule hadi ukaniambia yale maneno, leo mimi mwenyewe ilinisuta. Nikaona leo aka ngoja nimpitie udugu wangu twende kisimani tukachote maji wote.
Wewe udugu wa zinaa yetu. Maana sikutarajia kama utakuwa na mafikirio haya. Ila sasa tuacheni na hayo. Maana hata mimi nilikuwa na ratiba hiyo hiyo. Hivyo ngoja niingie ndani nikachukue ndoo tuondoke.
Fanya chapu basi, maana mume wangu hajui kama nimepitia huku.
Twende.
Priska! Priska! Samiri! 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 Priska! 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 Mwenyekiti mwangu wewe. Toka! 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 Mwenyekiti! Mwenyekiti! Mwenyekiti, samahani kidogo na kuomba mwenyekiti. Kwema mwenyekiti, samahani na kuomba kidogo mwenyekiti tuongee. Tuongee kidogo mwenyekiti. Bwana mwenyekiti, mimi nimekuita. Samahani, mimi naomba nikuulize kitu. Shemeji yupo? Mkeo hapo ndani.
Sasa bro, mke wangu wa nini?
Mke wako nakwambia mwenyekiti, nilikuwa kwenye shughuli zangu, nimeona jitu hilo refu cha kushangaza. Na hiyo sura ya mke wako, ni mke wako kabisa, yani yule ni mke wako mwenyekiti kabisa, na kuhakikishia. Yule ni mke wako tu.
Kijana, umechanganyikiwa?
Sijachanganyikiwa hata kidogo mwenyekiti.
Umevuta bange?
Sijavuta, yani hata sivuti kabisa yani.
Sasa nisikilize. Nisikilize kwa makini. Huyo unayemzungumzia wewe mke wangu ana wiki ya pili tangu aondoke.
Unavyoniambia mke wangu umemwona sijui mbavu sijui nini, sikuelewi kijana. Sasa kama ushavuta mibange bange yako, kunaomba uondoke nyumbani kwangu.
Kwa hiyo mwenyekiti, nataka niambie pale nimecheka na kioo. Mwenyekiti. Nakuletea mambo yangu ya maana kwa manufaa yako mwenyewe.
Nisubirie dakika 2.
Mwenyekiti, unaniona mimi mjinga? Hivi kweli mwenyekiti? Eh? Mwenyekiti. Wewe mwenyekiti nakuletea vitu vya maana kwa manufaa yako mwenyewe, unaniona mimi mjinga, unaniona mpumbavu, eti mvuta bangi.
Mimi muda wote naumiza kichwa na upiru. Yaani analetea bei za mke wangu wakati mimi tayari mke wangu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Anakuja kuniambia bei za mke wangu. Lakini pia ni jambo zuri sana. Mganga Pengo amefanya jambo la umuhimu sana, kwa sababu tayari kwa kishaanza kunuka. Tena hili bado.
Madam! Madam! Madam Hanifa!
Vipi kwa mbona wote?
Huku? Ah, sijamuona. Sijamuona mtu. Vipi wewe uko unapata?
Kuna mtu. Unajua tupisha mara moja. Aha, madam. Vipi uko sawa?
Hapana. Hivi Hilali, kiukweli mimi mpaka sasa sioni dalili ya siku kutoka kwenda nyumbani tukiwa salama. Sioni.
Hapana madam. It is not a time for us to give up. Inatakiwa tutulie, tukae, tujue tunafanyaje ili tuweze kutoka kwenye msitu na sio kukata tamaa.
Mimi binafsi nishakata tamaa. Nishakata hiyo tamaa Hilali. Ila nikuombe kitu kama utojali.
Jana nasikiliza.
Please. Naomba unikubalie ombi langu. Kwa sababu hata ikitokea mimi nimekufa, safari yangu ya kwenda mbinguni iwe salama, ili niwe na amani katika moyo wangu.
Come on, usiseme hivyo madam.
Naomba uheshimu hisia zangu. Naomba uniigizie basi. Nipe basi hata jibu la uongo.
Okay. Mimi na atakuwa nje huyo. Huku. Atakuwa huku.
Mama!
We Samir, tunaelekea wapi? Naona tunatoka sehemu ya wazi tunaelekea mapolini.
Wewe ujuaje sasa? Wewe unajua wenzetu wako wapi?
Ya kifo, ziara ya kifo, ziara ya kifo, ziara ya kifo, ziara ya kifo. Tulianza kama watalii wa ndoto, tukacheka onyo za wazee wa jadi, lakini sasa giza limetufunika, hakuna kurudi, hakuna salama hapa. Ziara ya kifo, ziara ya kifo. Moja ataokoka, mwingine atapotea. Ardhi inachagua wenye roho safi, tamati kuongoza, unabaki milele. Tulitoka mjini tukiwa na ndoto kubwa, macho akiwa hayaoni hatari iliyojificha. Barabara ikatunyamaza, ikatunyima sauti. Kila hatua ilikuwa kama inatuhesabu. Kijiji tulichofika kilikuwa kimya sana, hakuna watoto, hakuna ndege, hakuna maisha. Milango ilifunguka yenyewe taratibu, kama inasema karibuni kwenye hukumu. Ziara ya kifo, ziara.